Simba na Yanga wamezindua jezi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League pamoja na shirikisho. Tumeona jezi zao ni nzuri na zinavutia, ndizo watakazozitumia kwenye mechi zao zote za kimataifa, yaani kwenye group stage na kuendelea hadi watakapofika mwisho wa mashindano haya. Wengi wamechambua kuhusu jezi, wengi wameongea kutoa kasoro, wengi wamepongeza, lakini sisi hatutaki kuangalia kuhusiana na jezi kwa sababu jezi sio ndio itakayoleta ushindi au jezi sio itakayoleta mafanikio katika klabu husika. Tunaangalia vikosi hivi vitaingiaje kwenye mashindano haya ya CAF Champions League. Sasa hivi Yanga wana kocha mpya ambaye ni Sead Ramovic kutoka Ujerumani ambaye alichukua mikoba ya Miguel Gamondi na mechi yake ya kwanza itakuwa ni tarehe 26 mwezi huu atakapoenda ugenini kukutana vikali na Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo kibarua chake cha kwanza ndo kitakapoonekana na uwezo wake utaonekana kwenye mechi hii ya kwanza ya kimataifa. Je, tunatakiwa tujiulize, ilikuwa ni sahihi Yanga kumtimua Miguel Gamondi ambaye tayari alikuwa na connection nzuri na wachezaji wake na alikuwa tayari ameshawafahamu vizuri, au ni wakati sahihi wa kuweza kumwamini kocha mpya Sead Ramovic ambaye ndo amechukua nafasi ya Miguel Gamondi kuweza kukinoa kikosi cha Yanga? Mechi yake ya kwanza au kibarua chake cha kwanza ni mechi ya kimataifa ambapo Yanga wanaenda ugenini kwenda kumenyana vikali na Al Hilal. Je, Yanga watatoka na ushindi au kikosi chao kitaweza kufungua mechi yao ya kwanza ya kimataifa kwenye group stage kwa ushindi? Hili ndilo swali ambalo wengi tunasubiri kujiuliza, lakini tuna imani ya kwamba kikosi cha Yanga kimeimarika. Kocha awepo, kocha asiwepo, kile kikosi kilikuwa na muunganiko mzuri, isipokuwa tu falsafa za kocha mpya labda ndo zitakazoweza kubadilisha kile kikosi, lakini kama wataendelea ile spirit ya kupambana kama timu, nina imani ya kwamba Yanga wataweza kufanya vizuri na wanaweza wakafika hadi robo fainali ya mashindano haya ya CAF Champions League na hata kusonga mbele, japo tunajua wako kwenye group ngumu sana, lakini tuna imani ya kwamba Yanga wataweza kufanya vizuri. Vile vile maombi yetu pia tunaelekeza kwa Simba.